Tusome ufahamu. Inasemekana kwamba bila kuwa na saa, shughuli zote duniani zitakwama. Hii ndiyo maana mfumo wa saa umewekwa ili kuwawezesha walimwengu kutekeleza majukumu yao wakati ufaao. Saa ni kitambulisho cha ustaarabu. Kila mtu aliyetia kiguu shuleni hana budi kuvaa saa mkononi. Wenye uwezo wa kifedha huvaa zilizotengenezwa kwa vito vya thamani kama dhahabu. Saa hupatikana kila mahali: minara, majengo, magari, redio na hata simu za mkononi zina saa. Kwa nini basi watu wengi hasa wa Afrika wazingatie saa? Kwani kuchelewa ni ada ya Mwafrika? Hakuna dakika inayopita bila kisa cha kuchelewa. Mikutano karibu yote huchelewa kuanza kwa sababu wahusika hawafiki wakati ufaao. Ibada nazo huchelewa kwa uzembe wa waumini. Na mazishi je? Taratibu hucheleweshwa vile vile. Ingawa hapa yaweza kufikiriwa kuwa pengine wampendao marehemu hawataki kuharakisha safari yake ya kwenda kuzimuni. Lakini hata harusi ambazo huwa na misururu ya mikutano ya maandalizi, siku itimiapo shughuli huchelewa. Si ajabu sherehe kuendelea mpaka usiku ambapo ratiba ilionyesha zingekomea masaa ya alasiri. Uchunguzi unabainisha kuwa watu huchelewa kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ni kutowajibika, yaani watu wengi hawaoni umuhimu wa kuzingatia saa. Wengine hufanya hivi kwa kisingizio kuwa ni kaida ya Mwafrika kutozingatia muda. Huu ni upuuzi mtupu. Wazee wetu walizingatia muda ipasavyo tangu jadi, ingawa hawakuwa na saa wala kalenda. Hii ndiyo sababu walipanda mimea walipohitajika, wakavuna na hatimaye wakapika na kuandaa ipasavyo. Wahenga hao walituachia methali nyingi kama funzo. Kwa mfano, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako, na hata wakazindikiza kuwa goja goja huumiza matumbo. Watu wengine huchelewa kwa sababu ya kutojiandaa kwa yale yatakayojiri. Watu wasiopanga shughuli zao na badala yake kuzifanya kwa kushtukia ghalabu hushindwa kuhudhuria hata mahojiano ya kuajiriwa kazi kwa wakati ufaao. Hawa huwa neema kwa washindani wao. Kujitayarisha si jambo ngumu. Anachopasa kujua mhusika ni saa ya miadi na hali ya usafiri. Hivi viwili vitamwezesha kujua muda wa safari na hivyo kukadiria wakati wa kuondoka. Na wangapi wameiona milolongo ya watu nje ya milango ya benki wakiwasihi mabawabu na pengine kuwahonga wawaruhusu kuingia? Hawa huwa si wageni, ni wateja wanaojua ratiba ya kazi, lakini hushindwa kupanga mwenendo wao barabara. Mikutano, sherehe na shughuli nyingi huchelewa kuanza kwa masaa mengi kwa sababu eti mgeni mashuhuri amechelewa kufika. Muda wa kungoja huwa mrefu zaidi kutegemea ukubwa wa cheo cha mhusika. Watu hawa huchelewa makusudi kwa sababu pengine ya kiburi. Majivuno haya huwafanya wafurahi wanaposubiriwa na watu wadogo. Wakubwa hawa wanapofika, badala ya kuomba msamaha, hujigamba kuhusu majukumu yao mengi na makubwa. Aidha, kuna watu ambao hupenda kutekeleza mambo mengi kwa wakati mmoja. Tujuavyo ni kuwa mambo mawili yalimshinda fisi. Pia watu wanaposhika mengi, mahudhurio yao katika baadhi ya mambo hutatizwa na hivyo kuchelewa. Isitoshe, kuna watu ambao hushindwa kuhudhuria shughuli kwa wakati ufaao kwa sababu ya uzembe.
Watu wa aina hii hata wanapopewa ratiba mapema hujikokota na hivyo kupitwa na wakati. Ingawa sababu tulizozitaja kutokana na watu wenyewe, kuna zile zinazosababishwa na dharura nyingine. Hizi ni pamoja na misongamano ya magari, kuchelewa kwa vyombo vya usafiri na hata kuharibika kwa vyombo. Hii ndiyo sababu inashauriwa kuwa mtu anapoamua kutekeleza jambo atenge muda takriban dakika 30 kwa ajili ya dharura fulani. Kwa hivyo hata anapopata tuseme pancha njiani, bado atafika kwa wakati ufaao. Kuchelewa hakuudhi tu watu wanaocheleweshwa, bali huwa na matokeo mengine mengi. Mara nyingi watu waliochelewa huharakisha mambo ili kufidia muda waliopoteza. Kama wanaendesha gari kwa mfano, basi huzidisha kasi. Matokeo huweza kuwa ajali ambayo mara nyingine huleta ulemavu au vifo. Ratiba ya mambo ichelewapo, watu waliofika mapema hupoteza muda wa kusubiri. Muda huu wangeutumia kwa harakati muhimu. Mfumo wa uchumi wa kisasa unahitaji mamilioni ya watu kukurubiana, kutagusana na kuendesha shughuli zao kwa ujima. Aidha, watu hawana budi kubadilishana bidhaa na huduma. Mambo haya yanapocheleweshwa, basi gharama huwa kubwa. Tatizo hili hubainika sana katika ofisi za umma. Ni kawaida watu kufika kazini dakika nyingi baada ya wakati wa kufungua milango ya kazini. Ajabu ni kuwa wafanyikazi wawa hawa huwa wa kwanza kufunga kazi kabla ya kipindi rasmi. Inakisiwa Kenya hupoteza shilingi bilioni 80 kila mwaka kupitia uzembe wa kutozingatia wakati. Hebu tuchukue mfano wa vipindi vya masomo shuleni. Ikiwa mwanafunzi atachelewa kwa dakika 5 kila kipindi katika shule yenye utaratibu wa vipindi 8 kwa siku, basi anapoteza dakika 40 kila siku. Hii ni sawa na kipindi kimoja. Ni kama kusema mwanafunzi atapoteza takriban miezi 2 ya mafunzo katika mwaka. Mtu binafsi anapojipotezea wakati si neno. Tatizo ni kule kuwapotezea wengine. Kwa hivyo, kuna haja ya kulikabili tatizo hili ili kuliondoa. Jambo la kwanza ni kuweka sera ya kitaifa inayolenga kuelimisha wananchi umuhimu wa kuzingatia saa. Hali kadhalika, kanuni iwekwe ya kuwafungia nje watu wanaochelewa kuhudhuria shughuli za mikutano au hafla. Wananchi nao wazinduliwe kuwa ni haki yao kufumukana muda wa shughuli unapowadia kabla mgeni wa heshima kufika. Nchi ya Ecuador imefanikiwa kutekeleza haya. Kenya pia haina budi kuandama mwelekeo huo. Hii ndiyo njia mojawapo ya kufufua uchumi na kuhakikishia taifa linapiga hatua kimaendeleo. Kwa hivyo ulikuwa unatakana kusoma, nilikuambia unasoma ufahamu mara ngapi? Mara tatu. Wewe jiulize kwenye mtihani kama ulisoma mara tatu. Na ukiangalia ufahamu ambao wakati wote unatolewa ni wa kukufaa wakati. Na asubuhi nilikuwa nazungumzia tu wakati, vile unaharibu wakati. Unachukua muda wa masaa mangapi kula siku hizi? Umetengewa muda wa masaa mangapi? Umetengewa dakika 40 kula, si ndio? Ndio kengele tuseme, kengele ya baada ya chamcha ipigwe sasa ni dakika 40. Unaweza kula dakika 40. Huwa mnanishangaza. Hata tuangalie vizuri jana usiku. Jana usiku tuangalie mfano mzuri. Isipokuwa wale ambao walikuwa kwenye mtihani. Wale wengine walikuwa wanapaswa kwenda pale saa 12 na saa 11 na nusu, si ndio? Na mwalimu alikuwa pale kikaida. Unapaswa kula mpaka saa 12 na dakika 20, hizo dakika 50. Bado nilikuja pale kama ni dakika saa 12 na dakika 10. Nikaanza kutoa watu pale. Yaani ni kama chakula kimekuwa mawe. Ipe taarifa hii anwani mwafaka. Kama Zungumzia kuhusu wakati au saa nilikuwa nakupa, lakini kuna mambo ambayo nimeona wewe mwenyewe umesahau. Kwanza umesahau kuwa wakati unaandika majibu ya matumizi ya lugha au karatasi hii ya pili, usiweke kistari kuanzia pale, kistari kinyota, watu wameanzia na kinyota na kutoa nusu alama. Wengi sana walikuwa wanaanza kwanza na mshale. Nikashangaa sasa umesahau, na sasa ndio sasa ule mtihani unakuja ule muhimu sana kuliko wewe unakupa hapa. Kwa hivyo taarifa hii ili upate uandike anwani upotezaji wa wakati, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Ndio upate ile alama moja. Au unaandika tuzingatie saa. Kwa hivyo kama ulizungumzia wakati kuhusu jambo lolote kuhusu saa nilikuwa nakupa. Ni mambo yapi anayopaswa kujua mhusika ili kujitayarisha vyema kwa shughuli yoyote? Kwa hivyo hapa watu pia walipata kwanza ni saa ya miadi na hali ya usafiri, mambo mawili muhimu. Cha, fafanua sababu nne zinazowafanya baadhi ya watu kushindwa kutimiza miadi. Kwanza ni kuchukuliwa kama kaida ya Waafrika, ndio maana watu wanashindwa kutimiza ile miadi ya saa. Pili ni kutojiandaa kwa yatakayojiri. Tatu ni majivuno au kiburi cha baadhi ya wageni. Watu kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Sababu za dharura kama vile msongamano wa magari, foleni. Pia kuna kutowajibika na mwisho kuna uzembe. Na ukiangalia yule mgeni ambaye alikuja hapa juzi, si ni yule rubani? Yule rubani alikuja kwa wakati, si ndio? Alikuja kwa wakati vizuri. Na ule wakati ambao alikuwa amepewa akatumia nini? Vizuri. Tuendelee. Da. Taja matukio manne ya kuchelewa kulingana na kifungu. Matokeo yake ni nini kuchelewa? Ni kwanza kuudhi waliofika mapema, waliochelewa kuharakisha mambo yanayopelekea hata ajali. Lakini ukisema ajali sikupi peke yake, ajali peke yake sikuwa nakupa. Najua watu wanataka kusema hapa. Lazima useme waliochelewa kuharakisha mambo yanayopelekea hata ajali. Vile vile kupoteza muda kusubiri, yaani waliofika mapema kupoteza muda wa kufanya nini? Kusubiri. Nne, kuna gharama ghali. Kulingana na kifungu, tufanye nini ili kukabiliana na tatizo la kuchelewa? Kwanza ni kuweka sera ya kitaifa kuelimisha wananchi. Wengi waliandika hayo. Pili ni kuwafungia nje waliochelewa. Na mwisho ni kuzindua wananchi kufumukana muda ukiisha. Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa kwenye taarifa. Kwanza kuna kaida. Kaida pia kwa hali ya kawaida ni sheria, si ndio? Lakini umeambiwa uangalie kwenye nini? Kwenye kifungu. Maana ya kaida hapa kwenye kifungu ni mazoea. Ujima ni utaratibu wa kufanya kazi pamoja kwa wale wanaohusika, au tunaweza kusema ni ule ushirikiano. Unaona ilikuwa rahisi. Na ungesoma yale mara uliambiwa, nilikwambia huo unasoma, ungekuwa.